Haleluya. Wamama na kwani hamjijui kama nyinyi ni wamama? Hamjijui?
Mwana wa mbele bayaye. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele bayaye. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele bayaye. Mwana wa mbele. Leta kusoma kwa wakola. Ule mwana. Lero inyama kusame. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele alekwe. Omukazise. Mwana wa mbele, mwana wa mbele. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele kulibukana. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele alekwe. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele wa Yesu. Mwana wa mbele. Mwana wa mbele ni Yesu. Mwana wa mbele. Akamulona kukulolako. Piga makofi. Amen. Amen. Watoto wanaitwa miracle babies hawananga kisirani. Umeona akiwa na kisirani kweli? Umeona akilialia kwa madhabahu hapa kweli? Unajua kuna yule kwa na mashetani wataki kuona madhabahu. Bwana sana. Lakini huyu is a miracle baby na amekuja kwa madhabahu. Bwana sana. Amen. Amen. Kabla tumuombee, tupatie mama yake kwanza aongee, atupatie ushuhuda kidogo. Vile ambavyo alilaaniwa, alirogwa na mchungaji, akaambiwa atawahi zaa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nashukuru Mungu kwa maana amenionekania. Nilikuwa nifanyiwe CS, siku zangu zilipita karibu wiki 2. Nikaambiwa nafanyiwa CS, nikaambia pastor niombea, akasema sitafanyiwa CS. Nilijifungua vizuri. Nashukuru Mungu. Amen. Amen.
Utatuambia venye mchungaji alikoroga hakusema, akasema usizae.
Ni saa mtoto wa kwanza kipati mbaya akaenda. Nikaambiwa na mchungaji huko mahali nilikuwa nashiriki huko Pipeline, sitawahi zaa mtoto.
Alimlaani hata waisa mtoto. Bwana sana. Unasikia kuna wachungaji wachawi. Alina ako pipe? Ako pipe?
Paipu.
Mchawi aende na hiyo pipeline ya mafuta in Jesus name. Ona hapa in Jesus name. Hey, kuona hawa wachawi area hii in Jesus name. Tunawafukuza in Jesus name. Asiwahi laani mtu mwingine. Huyu atakuwa.
Ataishi na azae watoto na aone wajukuu na vitukuu, na atakuwa mtu amebarikiwa sana. Unaona venye anawaangalia kama mzungu, hata hana shughuli. Anauliza hapa ni wapi? Bwana sana. Si ndio? Walisema utafika mbali, uliza hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Haleluya. Ako kanisani na huu ndio mwanzo wake. Na atanawiri, atasoma, atafanikiwa na ataenda mbali na atatembea mataifa in Jesus name. Patie jina? Eh? Anaitwa Marioni Mutheu. Mutheu mtakatifu. Eh? Mtakatifu. Eh. Eh? Na niona venye hata shughuliki. Hana shughuli. Hana shughuli. Anasikia tu vizuri kukaa ndani ya nyumba ya Mungu, si ndio? Eh? Na huyu mtoto mzoezeni kwa madhabahu. Mzoezeni kwa nyumba ya Mungu. Amen. Isifike wakati ya kwamba hamjisikii kwenda kanisani, huyu mtoto wa madhabahu. Na ukicheza na mtoto wa madhabahu mwenye ananyoroshwa na Mungu ni wewe, si yeye. Hana shida. Hana shida, yuko protected. Lakini wewe unanyoroshwa na kunyoroshwa na kunyoroshwa. So huyu ni mtoto wa madhabahu, hapana cheza na yeye. Wacha akae karibu na madhabahu, si ndio? Madhabahu ndio imempigania. Madhabahu ndio imefanya kwamba amezaliwa na anaishi. Ni mtoto wa madhabahu. Baba, huyu mtoto namweka wakfu in Jesus name. Marion Mutheu na kuweka wakfu in Jesus name. Kwamba utaishi uone wajukuu na vitukuu in Jesus name. Utaishi maisha mazuri, utafanikiwa kwa masomo yako na maisha yako yatakuwa maisha ambayo yamejaa ushindi na utukufu in Jesus name. Bwana anafunga upofu, macho ya wachawi hawatamuona in Jesus name. Wenye wivu macho yao haitafanya kazi in Jesus name. Midomo ya watu haitafanya kazi kinyume na maisha yake in Jesus name. Bali neno lako litasimama juu yake. Bwana, namweka wakfu mbele zako kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba nikiamini. Amen. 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 Hallelujah. Amefanya mambo. Ewe Mungu wangu. Ewe Mungu wangu. Umefanya mambo ya ajabu. Evans, hiyo hujui, wewe acha. Mambo ya ajabu. Baraka tumepata kwa jina la Yesu. Umefanya mambo ya ajabu. Umefanya mambo.
Mambo ya ajabu.
Hizo nyimbo tulikuwa tunaimba miaka 1911 na ziko nzuri sana. Amen. Nyimbo ziko na utukufu, si ndio? Zina utukufu. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Hallelujah. Tusamie. Hapana, hana hasira. Hana hasira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Lord. Nimeokoka, nampenda Yesu. Asifiwe Yesu. Wengi wenu hapa wananijua, si ndio? Ni vile tu napitianga tu hapa mnaniona, lakini sijaingia kwa hii church. Bwana asifiwe. Lakini kwa uwezo wa Mungu ameniwezesha leo. Nimekuja, nimeshiriki na nyinyi, na tutaendelea tu kwa uwezo wa Mungu.
Amen. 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 Wazee, wazee, ukaribishe huyu mtu mzee. Wazee, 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 wazee. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafurahi sana. Katika kanisa zote nimetembea. Haleluya. Sijaiona nikikaribishwa kama hapa.
Amen.
Leo ndio nimeshangaa.
Unajua kupewa kifua sio kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hasa wenye wameokoka, asifiwe Yesu. Ujue kwamba hizo ni baraka umepewa. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Christopher Munyao. Wenye hamnijui kwa majina naitwa Christopher Munyao. Nimewaambia nimeokoka. Nafurahi sana. Penye mmesikia mama akishuhudia, hiyo ni jambo la kawaida na inalipwanga kwa makanisa. Bwana asifiwe. Tulienda tu hiyo kanisa amesema, tukaambiwa hivyo hivyo na mengi akasema itatufuata, lakini kwa uwezo wa Mungu hayo tulikata. Bwana asifiwe. Naomba kwamba Mungu atazidi kutubariki na tutakuwa pamoja. Pia nashukuru mtumishi umesimama na mama. Bwana asifiwe. Hata kama sikuwa, lakini amesimama na mama. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana nashukuru.
Amen.
Nashukuru pia kamiti ya hii kanisa, najua mmesimama na mimi. Barikiweni sana.
Amen. Barikiwa sana. Hallelujah. Anaitwa Dr. Munyao. Mnasikianga ile mtu mwenye alipandisha bendera ya Kenya kwa mlima Mount Kenya. Anaitwa Mr. Munyao. Kama mjaimuona huyo ndio yeye. Amen. Hallelujah. Amen.